Imagine ukipata mtoi wako anatumia tampon kujilewesha. Mara ya kwanza anatumia akiweka kwa kasusu, then all of a sudden inakuja inamgeukia, anaanza kuiweka kwa sim 2. Then unakuja kudiscover si kitu yenye ilianza saa hii, ni kitu yenye ilianza kitambo na ilianzia pale church. Alifunzwa na msee kutoka church, whereby everyone tuna believe kwamba church is the only place ambayo iko safe na watoi. Alright, mtu wangu, stay tuned. Karibu sana ndani ya TTR 254, yani Tales Tea Room 254, na hapa ndio tunakuletea confession yetu moja safi sana na kupeleka all the way hadi mwaka ni wa 20 na kurudisha nyuma kidogo. Si wengi husema kwamba inajulikana kama Ongata Rongai. Napita mitaa mikubwa mikubwa kutoka Nairobi pale, ukianza pale unaanza na makaburi pale Lang'ata kidogo uteremke, uingie pale za kina Banda on the way, ukiteremka pale za kina Cambridge, njia ambayo imebeba mashule kubwa kubwa na vitu kubwa kubwa ambavyo kidogo zinatisha. Ukiingia pale Multimedia kidogo uteremke pande unaingia Ongata Rongai, kidogo ingia pale Masai Mall, bila shaka uko Ongata Rongai. Na hapa hivi ndio story yetu inaenda kutoka. Tunakutana na church moja safi kubwa sana ambayo inajulikana, watu wengi wanaipenda, na najua kwamba leo hii nikadhubutu hata kidogo kuitaja, jamani, kesho mtasikia babu hayuko, lakini tutaiweka cover, alafu tuiweke secret, tuifunikie na mchanga. Leo hii tukimpata mtoto mdogo sana, sio mtoto mdogo vile, lakini ni mtu ambaye kwa sasa ameweza kukua mkubwa, lakini inaonekana kwamba alianza kutumia madawa ya kulevya na kutumia pombe akiwa na umri wa miaka 14, 15. Jamani, alikuwa ashaanza kutumia madawa ya kulevya ikiwemo na mapombe. Najaribu kutafuta ile confession nione iko wapi, manake ilinishtua kidogo. Mzazi aliponiambia, jamani, Taita, sikiza, mtoto wangu amekuwa akikapitia, amekuwa akisafa. This is a confession ambayo ni ndefu tena sana, iliweza kutumwa na mzazi, alafu kisha baadaye mtoto akaweza kutuma ile ambayo ni voice note, akiweza kuelezea yale yote ambayo aliweza kupitia ndani, na ni kitu ambacho kidogo kitashtua mpaka wazazi ambao leo hii mnatutazama, najua kwamba itaweza kutisha tena sana. Alright, so watu wangu karibuni sana, make sure kwamba umestay pale pale, stay tuned because inaenda kukua mbaya tena sana. Kama kuna kikombe cha chai itakuwa nzuri, ukiwa kahawa jamani itakuwa nzuri. So confession yetu ya leo hii inaletwa na demu ambaye leo tutampea jina kama Terry. Jina yake kidogo nimeweza kucheza na ile ambayo ni ID, nimeweza kuifunika na kuweka chini ya carpet angalau tuweze kumficha isiweze kujulikana, manake ni familia ya Kibombe ambayo inaleta hii confession. Asante sana kwa kuweza kuniaminia mamake Terry. Alright, na asante sana kuweza kuniaminia kazi ambayo anafanya. Lazima tuweze kushed light, watu waweze kupata vitu ambavyo vinafanyika. Alright, mtu wangu, na kubeba moja kwa moja nikaribisha kwenye confession yetu ya leo. Confession inaanzia hapa. Terry anasema kwamba akiwa na miaka 14 mzazi wake aliweza kumintroduce pale kanisani, manake wameweza kuzaliwa kwa kweli, ameweza kulelewa akiwa katika misingi ya kikanisa, lakini walipofika ile miaka 14 mzazi babake na mamake waliweza kununua shamba upande wa Ongata Rongai, ukielekea pale Kiserian pale katikati, sijui kunaitwaje, lakini pale katikati wakaweza kununua shamba pale na wakajenga, na ikawa kwamba mtoto ameweza kushiftiwa kutoka kwa shule ambayo alikuwa akaweza kushiftiwa kwa shule yenye ilikuwa around that area. Na walipo shift kwa shule yenye ilikuwa around that area, ilibidi pia kanisa ambalo walikuwa wakaachana nalo, wakaweza kushift kwa kanisa mpya ambalo walianza kushiriki wakiwa pale. Kitu ambacho nitakuja kuuliza, is it that ukiweza kuhama kutoka area fulani ulikuwa unashiriki na kanisa fulani, mambo ikuwe mbaya uweze kuenda sehemu nyingine, je, utaweza kubadilisha kanisa? Haya, sawa sawa. So wakati ambao mamake mzazi aliweza kubadilisha kanisa, Ilibidi kwamba kanisa ambalo aliweza kujoin ilikuwa ni kanisa mpya, ikabidi kwamba kanisa ambalo wameweza kuingia waweze kuwekwa into groups. So waliweza kuwekwa kwa groups za teenagers ama ni teenagers, waliwekwa kwa zile group, na walipowekwa kwa zile group ikawa kwamba group moja ya teenagers ikawa ni miaka, wametengwa na miaka. Kuna wale ambao imeanzia 18, 17, 16, 15, 14, 13. So ikawa ni makundi kadhaa, manake kanisa imebeba kubeba. Anasema walikuwa watoto takriban watoto kama 400, 500 ambao walikuwa katika ile makundi za teenagers ambazo pia zimepewa majina tofauti tofauti. Kuna zile za kina rabbit, lion, zile majina tu kuweza ku separate. Na zile group ambazo waliweza kuwekwa ndani, kila group ilikuwa ina come up na competition, ina come up na competition and every after 3 months wakiweza kufunga shule, ilikuwa kwamba wanaingia pale kwenye church, alafu wanaanza zile competition zao. Ikiwa ni rabbit leo watakutana na lion, inakuwa kwamba wanatengeneza game ambazo wataenda kuperform pale church. By the time shule zinaenda kufunguka, kunapatikana winner katika zile makundi, anapewa kitita cha hela ama anapewa sponsorship. Kulikuwa na vitu vingi ambavyo walikuwa wanapewa pale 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 kanisani. So ikawa kwamba kila kikundi, Terry anasema kwamba kila kikundi ikawa kwamba inapewa pressure na ule mwalimu ambaye mko na yeye, mnapewa pressure, mnabembelezwa ili muweze kuperform vizuri. Na anasema akiwa na miaka 14 mwalimu ambaye alikuwa ameweza kupewa aweze kuwasimamia katika kundi lao, walikuwa watoto almost watoto kama 70 katika lile kundi lao, na ilikuwa kundi la wale watoto ambao wameanza ile ambayo ni 13, 14, 15, group ya 13, 14, 15. So ilikuwa kwamba group ya 13, 14, 15 sometimes wangeenda kucompete na wale ambao ni wakubwa kuanzia 16, 17, 18. So katika kundi lao mtoto anasema kwamba ikawa ni pressure sana, na katika ile kundi yao kukawa kwamba kuna wale ambao walikuwa tayari ni wajanja, washajua, washachanuka. Anasema the immediate time walianza kupata ile pressure ya competition, inakuwa kwamba lazima wabembelezwe, wengine wakaanza kudrop, wengine wanapata kwamba ni pressure kidogo, manake hawaproduce kulingana na venye mwalimu anataka. Ilifika mahali ikawa kwamba waanze kukunywa madawa ya kulevya ili waweze kukuwa active na kuweza kufanya vitu extra ambazo zitawapea ile confidence ya kuweza kuperform na wale wengine, competition inakuwa high. Lakini mwalimu hakuwa aijua kwamba kuna nini ambayo inaendelea nao watoto. Alikuwa anaona kwamba kundi lao limeanza kukuwa active as compared kwa yale makundi mengine. Terry anasema kundi lao walianza kujiingiza katika madawa ya kulevya. Walipoingia katika madawa ya kulevya ilikuwa hivi, mmoja wao katika ile kundi alikuwa rafiki kwa ile kundi la wale teenagers wa miaka kuanzia 16, 17, 18. Alikuwa rafiki mmoja kwa alikuwa na rafiki kwa zile kundi. So huyu mmoja wao alikuwa anakuja, anaenda anachukua information kwa ile kundi, anawaletea huku kwa ile kundi lao. So ikawa kwamba huyu amekuja kwa introduce, akamwambia kwamba tukitaka tukue more active, tukitaka tufanye vizuri tena sana, tukitaka tuweze kushindana na hawa watu wengine, itabidi kwamba wale hutumia madawa ya kulevya, na madawa ambao wanatumia ya kulevya, wao huanza kutumia kitu inaitwa, wanatumia cocaine, wanatumia pombe na wanatumia bangi. Ile kitu Terry anasema wakati alikuja kuambiwa, kumbuka hawa ni teenagers, mwili ni moto, wanataka kujua kwa nini kitu fulani inafanyika vile. So wakati alikuja wakaambiwa, Terry anasema katika ile kundi wakaamua ni kwamba waweze kuimitate kitu ambacho wale wakubwa wanafanya. So wakaintroduciwa kwa kitu ambayo inaitwa tampon, whereby mwalimu anaweza kuja class, watoto hawajakunywa pombe mahali popote, watoto wako class, lakini ukiwaangalia unashindwa kwa nini hawa watoto wana behave funny funny. Kumbe huyu wakati alikuja akaintroduce wakina Terry, alikuja akawaambia kwamba kitu ambacho tutafanya tukikunywa pombe na mdomo, walimu watatupata, pasta watatushika. Kitu ambacho tutafanya, tutakuwa tunaenda tunatafuta tampon, jinsi wenzetu wale wakubwa wanafanya. Tutaenda tutafuta tampons. Nikisema tampon, I think you understand. Hii ni kitu ambayo Wanawake ama wadada zetu wanatumia wakati ambao wana experience siku zao za mwezi. Kuna wale wanapenda kutumia pad, kuna wale wanapenda kutumia tampon, kuna wale ambao wanapenda kutumia ile ambayo ni, how do you call it, ile ambayo ni inaitwa cup, I think so, acha nisijichanganye, inaitwa kakikombe fulani kakuweza kutega. So huyu alikuja aka introduce kwa kina Terry, akamwambia kina Terry, sitamtaja jina, akaambiwa kina Terry, nitaenda kutafuta supplier wa tampons. Wakati tunaenda kuperform, tutaenda tutafuta hizo tampons and then what we will do, tutakuwa tunachukua dawa zote za kulevya tunaziweka kwa ile tampon and then tunajifanya nini, tunajipin. So Terry anasema huyu beshte alienda akatafuta tampons kibao mingi akaleta. Nao katika lile kundi lao kulikuwa na wasichana watano ambao walikuwa wamechanuka, Terry akiwa mmoja wao. So kitu ambacho walikuwa wanafanya, walikuwa wanachukua tampons kama wakijua ni watu fulani ambao wanaenda kuperform. Katika kundi lao la watu 70 kungekuwa na watu 20 pekee yao ambao wanaenda kuperform, na hawa watu 20 watachukua kila mtu tampon, wataanza wa agree, na itakuwa a very high secret ambayo hakuna mzazi atajua, hakuna mwalimu atajua, hakuna pastor atajua. Walikuwa wanachukua ile tampon, wanachukua tampon, wanaifungua. Wakishaifungua, wanachukua zile ambazo unasikia dawa za madhari, zile ambazo unasikia zinaitwa tap taps, zile ambazo zinaitwa white, ambazo kwa kizungu I think ni zile zinaitwa Cosmos. Wanachukua Cosmos, inasiagwa, inakaa unga. Hii ni dawa ambayo inamfanya wazimu kundenga au wazimu kuwa kuzubaa, ndio asiweze kusumbua. Basi zimebadilishwa kuwa kama dawa za kulevya. Wanachukua hii ambayo ni Cosmos, inasiagwa kwenye unga, inakuwa unga kabisa. Wanachukua chembe chembe za cocaine ambayo ilikuwa inasupplywa na mmoja katika ile kundi kubwa la wale teenagers ambao ni wa miaka 16 hadi miaka 18. Kuna mmoja ambaye alikuwa na supply hizi unga za cocaine. Wanachukua cocaine, wanachukua Cosmos, inawekwa pamoja vizuri, inakuwa unga. Wanachukua ile tampon, wanaiweka vizuri, ako kaunga kanawachiliwa vizuri. Wanachukua ile tampon, inafungwa vizuri, wanaidip ndani ya pombe. Pombe inawekwa ndani ya tumbler. Ikishawekwa ndani ya tumbler, so ready, wakati ile tampon ishawekwa ile dawa, itadipiwa. Ikidipiwa itadissolve ile tampon, itanyonya ile pombe. Ikishanyonya inakuwa nzito. Can you imagine tampon ukiingiza kule ndani huwa inanyonya ile, sitaki kusema, unajua venye hufanya. Sasa hapa inawekwa ndani ya pombe, inanyonya ile pombe. Ikishanyonya inakuwa nzito, na iko nzito ile, kumbuka kwamba iko na zile chembe chembe za cocaine na iko na zile chembe chembe za ile ambayo ni Cosmos, zile dawa za madhari. Then Terry anasema walikuwa wanachukua ile tampon ishadipiwa, iko na zile chemicals, badala ya wachukue pombe wakunywe, walikuwa wanachukua mzinga mzima, wataenda wanunue any whisky. Kumbuka kwamba hawa watoto ni watoto wa mabombe, so do ziko, do sio shida, do sio shida. Wanachukua ile pombe high end ambayo iko na almost 40 to 42%, ambayo iko na kiwango cha juu zaidi ya alcohol percent. Walikuwa wanachukua hii tamponi, ikishaloa, ikishanyonya ile pombe na iko na ile chemical, wanachukua hujui iko na kauzi, wanaingiza sehemu yao ya siri. Wakiingiza katika ile sehemu ya siri, kumbuka kwamba hata ukiwa mdogo au kama kuna mtu akona mtoto na unatuwatch kwa sasa, niko sure kwamba kuna ile ambayo daktari hukupea dawa fulani na kuambia kwamba mtoto akiwa na joto, kama utampea dawa ikose kumsaidia kwa haraka, huwa wanakuadvise, na hii ni kwamba ni ya daktari peke yake, huwa wanakuadvise kwamba chukua katoto, chukua ile dawa unakapin na nyuma. Sitaki kutumia hiyo jina ingine manake we love our kids. Unachukua ile dawa unakapin na kule nyuma, so ukipin inakuwa kwamba inaabsorbiwa haraka kwa damu. So hawa Terry anasema kwamba walikuwa wanachukua ile tampon wanaingiza kwenye kasusu, kwenye kaflawa. Wakishaingisha kwenye kaflawa inabakisha kale kakamba nje. So wakati unakaa pale, ukikaa kitu dakika kama 5, Unaanza kusikia mwili umeanza kuwa mlevi, manake pombe huenda kwa mwili direct. So hapo wakiingiza inakuwa kwamba inavutwa na mwili direct, inavutwa na mwili direct. Huyu ni mtu ambaye utakaa naye chini, ananuka kama ni kabol gum ameweka kwa mdomo peke yake, ama ametulia amebrush mdomo yake ako sawa, lakini unashindwa, mbona anakaa mlevi, mbona anakaa kundenga, mbona anakaa amechizichizi. So walianza kufanya vile. So wakiwa pale kwa wanatengeneza music ambazo wanaenda kuperform pale church Sunday, wanaanza kucompete. Manake ilikuwanga competition zilikuwa zinaandamana kabisa wakifunga shule, ili wakienda kumaliza, by the time shule zinafunguka wanakuwa na winner ambaye kwa ile winner church zilikuwa zinachukua wawili watatu, zina sponsor education yao ya kwenda, kila mtu alikuwa anasponsiwa kwa zile competition. Ni church ambayo kwa kweli inajulikana na kuweza kusaidia vijana wadogo kuweza kupata zile ambazo ni sponsorship, na kwa kweli church haina makosa hata kidogo. Sometimes tukiekelea church makosa, tunaangalia pia sisi ambao tunaenda pale church, sisi ni watu wa aina gani? Church haikuwa inajua anything. So watoto wanaweka zile tampon, alafu zote zimekuwa madawa ya kulevya imechanganyika. Can you imagine unachukua Cosmos, unachukua cocaine, alafu unachukua pombe ya 40 or 42% unajieka kwa kasusu. Una imagine hiyo ni ulevi aina gani? Na ile tampon ukiiweka kwa tumbler ile ndogo, uiweke ikae kitu dakika 2 dakika 3, inaweza nyonya kama ni maji ambayo iko kwa ile cup yote na ishie kwa ile tampon. Tampon imetengenezwa na zile fiber ambazo zinavuta maji kwa umoja, kanaweza ni kadogo lakini kanakunywa maji mengi sana, ili hatu kafinya hivi katatoa maji mengi sana. So imagine kanaekwa kanapiga karibu half ile tumbler ya pombe, alafu yote inaingizwa kwa kinywero. Alright? So hapo ndio mtoto alianzia. Okay? Terry anasema ikawa kwamba every competition wakianza pale lazima wangeweza kujipini, walimu hawajui. Na unajua kwamba ulevi ukishaingia mahali, madawa ya kulevya yakishaingia mahali, kitu kinachofuata ni nini? Kitu kinachofuata ni watoto sasa waanze kujuana kimwili. Terry anasema walipokuwa wanaenda trips, wakitoka church na wapeleka trips, hapa ndio walikuwa anza sasa kupigana zile vitu zinaitwa niseme niache, niseme niache, acha niseme na niiweke venye yeye amenipea ndio aweze kuridhika. Walikuwa wanaanza kupigana kitu inaitwa ndole. Kama unajua ndole, basi unaelewa kitu ambacho nasema, usiniulize ni nini. Watoto walianza kufanya vile. Kumbuka kwamba ni tuchali na ni tudemu. Watoto wa miaka 14, mzazi ako nyumbani anajua vizuri sana mtoto wake ameenda trip. Kumbe mtoto wake ako kwa ile trip, mtoto wake ameweza kujiwekea madawa ya kulevya. At the same time mtoto wake ameanza kushikwa kasusu. To be honest, Terry anasema kwamba by the time anafikisha miaka 15 alikuwa ashajua mwanaume ni nini, because walianza kukeboliana kwa ile gari wakiendanga zile trips. Walianza kukeboliana kwa gari wakiendanga zile trips. Kubreak virginity yake ya kwanza alibreak kwa zile gari wakienda trips za kanisa, because ilifika point, hizi ni church ambazo zita organize event. After hii group moja ishapatikana imeshinda, wanaanza kuorganize na ile church ingine, manake ni church ambayo iko worldwide. Wanaanza kuorganize na church ingine kutoka county ingine, wanaweka zile competition pamoja kutoka county fulani, county fulani, county fulani, wanaweka watoto pamoja, wanakuja kuperform kwa church moja. Okay? So hapa ndio Terry anasema kwamba walipokuwa wanaenda zile competition, wanapofika the other side, huko ndio ushetani wa hali ya juu ulikuwa unafanyika. Terry anasema wangeenda zile competition, huko watoto walikuwa wananyanduana kama kitu ingine. Kumbuka kwamba walimu wako busy kuweza kuandaa ma competition, wako na papers kuweza ku make sure kwamba event zina run. Kumbe watoto wanatoka wengine wako stage, walimu wao wameenda wako stage, wale wanaobakia nyuma wanatoka wanaenda kwa machoo kuweza kwenda kunyanduana. Na before wanyanduane, Terry anasema kwamba ilifika point ako addictive, haizi kosa kuweka ile tampon, haizi kosa kuweka ile dawa ya kulevya, haizi kosa kuiweka huku chini. Ikawa ni mtindo wa Terry kuweka tampon ambayo iko na dawa za kulevya na iko na pombe Kila wakati wakitoka wakienda, lakini akifika nyumbani anajikaza. Ilifika point Terry anasema kwamba akaanza kutumia sasa akiwa nyumbani, akienda shule. Kumbuka kwamba mzazi wake alikuwa amempeleka day school, so angekuja jioni, alikuwa anajipin. Akienda katika nyumba yake ya masomo pale kwenda kufanya preps zake, alikuwa anajipiga ile ambayo ni tampon. Ako kwa siti yake anafanya prep, lakini huku chini amerusha tampon ndani ya kasusu. So the behavior continued to a level that Terry anasema by the time anafika miaka 16, miaka 17, alikuja akashika mimba akiwa na miaka 16. Mamake mzazi hakuwahi jua. Ilifika hiyo time alishika mimba, alikuwa mgonjwa tena sana, na akakuwa mgonjwa tena sana. Lakini wakati alikuwa mgonjwa, kumbe wale marafiki wake walikuwa wameshamsaidia kuweza kuabort ile ball. So ile kukuwa mgonjwa alikuwa ana overbleed, ambayo mzazi alishtuka kwa nini mtoto wake ana overbleed. Ikawa kwamba mzazi anampeleka kwa hospitali. Akimpeleka hospitali, daktari walificha mzazi. Kwa nini? Terry kwa ile hospitali ambayo alipelekwa, alikuwa mwenye alikuwa kwa ile hospitali ni rafiki yake. Yule mwenye alipatikana pale ni rafiki yake nani? Ni rafiki yake Terry. So mzazi akimpeleka kwa ile hospitali aende kufanyiwa check up kuangaliwa ni kwa nini ana overbleed, ule ambaye alimeenda kumwangalia, ule gyna ambaye alienda kumwangalia alikuwa ni rafiki yake nani? Alikuwa ni rafiki yake Terry. Akaficha kwamba Terry alitoa mimba, akasema kwamba mtoto ni ile mambo yake ya kunyesha ambayo kidogo mwili wake uko na changes ambazo zinamfanya aweze kufanya nini, aweze ku overbleed. Mzazi akaamini, Terry akapewa madawa na akaanza kupona. Hiyo akiwa na miaka 16. Akifikisha miaka 17 pale church bado anazidi kufanya vile vitu ambavyo walianza kufanya wakiwa na miaka 16. Akiwa na miaka 17 akashika mimba sasa ya nani? Ya youth ambaye ni leader wao wa ile kikundi yao. Kumbuka kwamba amesha shift kutoka kwa kundi ya kwanza, wameingia kwa kundi la pili ambalo ni miaka 16 mpaka miaka 18. Anasema akiwa na miaka 17 alishika ball ya leader wa ile church ambaye ni youth leader wao, yule ambaye amesimamia kundi za teenage alikuwa ni youth leader ambaye sio mdogo wao ule, bali yule alikuwa kitu something 22 23. Akashika mimba yake. Wakati alishika ile mimba, kumbuka kwamba bado anapambana na shule. Wakati anashika ile mimba ndio anamaliza form 4 aweze kuingia campus. Na kabla aingie campus alishika ile ball, akashindwa nitaambiaje mama, na huku bado still anatumia zile madawa za kulevya. Alifanya hivi, aliweza kuhepa home. Kumbuka kwamba amemaliza form 4, alihepa home. Na wakati alihepa home hakuna mtu alijua, akaenda akatoa ile mimba. Ametoa mimba ya kwanza, ametoa mimba ya pili. Hii yote inaletwa na zile madawa za kulevya. Right? Akatoa mimba. After 2-3 days akarudi home. Anasema mamake akamgombanisha nini, lakini akawa kwamba anavumilia, lakini pale alikuwa ana overbleed tena vibaya sana. Hiyo ni mimba ya pili ametoa. Okay? So ikawa kwamba bado ako kwa zile makundi, anataka kujoin campus na bado ako zile makundi za church. Sasa kule church zile makundi ambao wako ndani sasa wamekuwa masugu. Sasa wanatumia cocaine live live, wanatumia bangi, wanatumia pombe, lakini katika njia ambazo ni hatari. Terry anasema ilifika point one day alitoa ball ya pili ametoa. Kumbuka kwamba ile tampon amezoea anaiwekanga kwa kinywero. Siku moja ile kinywero ilikuja ikakuwa, is it infected? I think it is infected. Kupata ile magonjwa, ilikuja ikapata ugonjwa, right? Sehemu yake ya siri ilikuja ikapata ugonjwa ambao anasema kwamba kule ndani kumbe ile dawa ilienda ikachoma. Kumbuka kwamba hata pombe ukikunywa kuna wakati inafikanga mahali ambapo ikiingia unasikia kwamba kama ni zile liver kama nini. Sasa hapa kinywero imepewa pombe mingi, imepewa madawa ya kulevya mingi. What is the next thing?
Utaanza kukuwa na magonjwa kule chini. Anasema kwamba akaanza kukuwa na ile magonjwa ya kuchomeka na ndani, anaanza kuwashwa na kule ndani kumeanza kuform vidonda vyeupe vyeupe ambavyo vilikuwa vinatoa usaa ambao ni wa yellow yellow. Mademu naelewa, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Anasema kwamba kule ndani kulianza kuoza, ikawa kwamba akirusha ile tampon anasikia anachomeka mwili kabisa, anachomeka, haizi tulia. Anasema kwamba aliamua sasa abadilishe maeneo. Ulevi umemwingia, cocaine imemwingia, hii ambayo ni Cosmos imemwingia. Akabadilisha maeneo ya kutia ile ambayo ni ile tampon. Maeneo ni magani? Alienda sehemu moja kwa moja hadi sehemu ya nyuma ambayo kwa ufupi huwa tunaita rununu nambari ya pili ama tunaita sim 2. Alright? Alianza kuweka tampon upande wake wa pili, alianza kuipiga kwenye sim 2. Manake sim 1 ilikuwa ishachoka, imeanza kutoa vidonda na usaa ambao unanuka, ambao ni mchafu tena sana. This is the point alianza kuexperience, akaanza kujua kwamba kuna kitu kibaya kina happen kwa mwili wake. Wakati alianza kuirusha nyuma sasa, kumbuka kule sasa imeanza tena kuingia ndani, anaacha kauzi nje, ile tamponi inarushwa ndani kabisa, iko na dawa ya kulevya na iko na pombe. Ikawa ni mazoea sasa, ikawa ni mazoea, amezoea. Kumbuka kwamba huku chini anaendelea na matibabu, at the same time ile tamponi iko ndani. One day church ikaandaa events ambazo zilikuwa zinaenda kuhappen pale Uganda, sehemu fulani inajulikana kama Namugongo. I think so, kama nimesema sawa. Church ikaandaa event pale, competition. Na walipokuwa wanatoka, kuna ule supplier wao alikuwa amewaletea cocaine enough, amewaletea Cosmos enough, amewaletea bangi enough. Ni wasafiri nazo kuingia nazo Uganda, manake pale Uganda walikuwa wanaenda kupiga wiki moja mzima wakifanya zile competition zao. Wakaanza safari moja kwa moja, na kwa lile gari ambalo walikuwa wanasafiri yalikuwa magari mawili. Kwa ile gari ambayo walikuwa wanasafiri, gari la kwanza limewekwa upande huu, limewekwa upande wa right, limewekwa wasichana, upande wa left limewekwa wavulana. Na yale magari yote mawili yakawa yamepangwa vile. Walimu wameketi kule mbele, wanafunzi wameketi nyuma. Anasema wakiwa kwa ile safari bila walimu kujua, hakuna kelele, hakuna sherehe, lakini walikuwa wana switch from one point to another point. Wasichana, huyu anatoka huku, huyu anakuja huku, anatoka huku, mvulana anatoka huku, anaenda huku kwa wasichana, msichana anatoka huku, anaingia huku kwa wavulana, na gari inaendelea tu kusonga. Manake walianza ile safari usiku, walitoka Nairobi kitu saa 12 pale, saa 11 kuanza safari ya Uganda. Manake target yao ilikuwa ni kufika Uganda asubuhi by saa 12 ama saa 1 wakuwa wamefika Uganda. So ile usiku ange switch, na anasema kwamba kwa ile gari vituko na visanga ambavyo vilifanyika pale, Mungu peke yake ndiye anayejua. Anasema walikuwa wanakeboliana vibaya tena sana pale, haitaki kujua kama wewe ni rafiki, kama wewe ni boyfriend wake ama ni girlfriend wako. Walikuwa wanakeboliana, wewe ambaye umekaa naye unamfunua tu, wewe kazi ni kuingia. Gari ambayo ilikuwa imebeba wanafunzi 42, all of them apart from wawili ambao watatu, lakini anasema kwamba wale wote wasichana takriban wasichana kama 22 kwa vijana kama 19 pale, anasema kwamba walikeboliana tena vibaya sana. Kumbuka kwamba hawawezi vuta bangi, walimu wako pale. So kitu ambacho wanatumia ni nini? Wanatumia tampon, wanaweka dawa za kulevya, wameweka pombe, wamejirusha kule chini. Na hii wakati wanafanya hivi, dada yetu ambaye ni Terry alikuwa anachomeka huku ndani. So ako na madawa ambayo ameshaongea na yule daktari rafiki yake, huwa anampea madawa ambazo zinamuosha kule chini. Akose kujua kwamba kuna vitu zina develop kule chini. Safari ya Uganda inazidi kuendelea. Wakaendelea na safari ya Uganda moja kwa moja, wakafika pale kwa boda.
Walipofika boda, kitu cha kwanza mnapofika pale boda is either you produce your passport ama produce ile temporary passport na ID yako. So ikawa kwamba wamepangiwa kila kitu, walimu walikuwa shapanga, wako navyo vyeti vyao vyote vya usafiri vilikuwa viko sawa. Walipofika pale boda, ikawa kwamba lazima wafanyiwe zile check na lazima muende kwa zile security check. So walipofika pale boda, ikawa kwamba kila mtu alikuwa amejibebea tampon zake, na zile tampon zimewekwa dawa ya kulevya peke yake, lakini hazijaweza kudipiwa. Kwa nini? Kwa pombe, manake pombe wangeenda kununua the other side. So walitoka huko na tampon peke yake zenye walikuwa wametumia. Terry anasema kwamba walipofika mahali kwa choko, wakikaribia kuingia pale Uganda, walienda wakazitoa moja kwa moja, wakazitoa. Alright? So wakachukua chembe chembe kidogo ambazo zimewekwa ndani ya tampon ndizo walikuwa wamebeba. Sasa wakizibeba, wamechukua hizi ambazo ni pad. Kila msichana akisafiri, na ni kawaida ya wasichana, huwa umejipanga, unabeba pad zako, unabeba kama ni tampon, unabeba kama ni cup yako, unajibebea. Wale walikuwa wamebeba tampon, kumbuka kwamba pale kwa boda wale maaskari wakiona watajua kwamba ni nini, watajua kwamba wasichana wamejipanga mambo yao ya hedhi ya kawaida. So walikuwa wajanja, walipofika pale boda wakaanza kufanyiwa search. Gari la kwanza ambalo lilikuwa la watoto wadogo likapita, ikawa kwamba ni gari la hawa teenagers ambao sasa wameingia miaka 18, 17, 16, linataka lifanyiwe search ndio wapite. Wakashuka wote. Kushuka wanaambiwa kwamba zile begi zenu nini na nini ziweze kupita. Sasa inaonekana kwamba wakiwa pale kwa screening, bag zikipita, walikuwa wanaona kila bag inayopita inapita ikiwa na kitu kama kuna chembe chembe zinaonekana, lakini wakiangalia wanaona zile ni tampon, wanaona zile pad za wasichana, lakini wanaona kila bag ikipita inakuwa sense, kunaona kitu ina ile machine inashtuka kidogo. Wakaambiwa ni aje, hebu tena warudishe zile bag. Wakaanza one by one, inafanya vile, inafanya vile. Wale ambao wako pale search ile ya boda wakaamua wacha waweze kuchukua hizi bag ambazo zinaleta hii hitilafu kidogo, waweze kuangalia. Walipokuwa wanaangalia, wakaangalia, wakipitisha, wakachukua tule tu zile bag ambazo wasichana wameweza kuchukua nini, wameweka ndani, wamechukua zile tampon zao wameweka ndani, wakaanza kuchukua zile bag wanaangalia. Wakiangalia moja kwa moja wanaona hii ni tampon na hii ni pad, mbona mashini inalia? Kama kawaida, wale maafisa ambao wanafanya search huko very intelligent sana, wakaamua wachukue tampon mbili tatu kutoka kwa hii bag, hii ingine, hii ingine. Wakaamua wachukue ile sample wapeleke kwa machine kuangalia, ikaonekana iko na chembe chembe kiumbali, chembe chembe za cocaine, lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kuthibitisha mbona iko na chembe chembe zile za cocaine. Wakarudi wakaweza kuambia wale students kwamba simameni kando kidogo, wale teenagers wakaambia, hebu simameni kidogo, acha tuongee na walimu wenu. Walimu wakaitwa, walimu wakauliza, mnawajua hawa? Walimu wakasema kwamba sisi ni kanisa ambalo tulikuwa tunaenda competition, na unavyotuona hawa ni wasichana na wavulana ambao wamejipanga. Wale maafisa wakawambia hapana, kuna kitu ambacho kidogo kinaleta kinatatanisha kiasi. Kuna tampons tumeweza kushika hapa, tampons karibu 15, 16, na ni kutoka different bags. Kwani kuna nini ambayo hatuwezi elewa? So wakiwa pale wakifanya research, wakiendelea kufanya research, zikawekwa zote pamoja. Wale maafisa wa usafiri pale kwenye boda wakaambia wale walimu, hatuingizi watoto wenu, hatutakubali waingie, tumewapata na hatia, tunashuku kwamba kuna cocaine ambayo wao wasichana wako nayo na huenda kwamba imebebwa kwa hizi tampon. Wakakuwa handed over back to the maafisa wa Kenya, upande wa Kenya. Wale maafisa wakaamua ni aje, wakakataza wale walimu, wakaambia kwamba usafiri wenu leo hii tutakatiza, hamtasafiri, hamtaenda yale mashindano, manake hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, kitu ambacho ni hatari kwa watoto wenu, so tunataka kuweza kufanya investigation. Ikawa kwamba ule usafiri wameachishwa, ni warudi Kenya. Wale wa pale boda wakakuwa wakawa hand kwa wale maafisa wa ujasusi, wakawa hand over kwa wale, ikawa kwamba wateremshwe wakuja mpaka Nairobi. Walipofika Nairobi, Wakarudishwa moja kwa moja mpaka kwenye kanisa lao. Waliporudishwa ikawa kwamba wanafanya investigation, hawa watoto ni wasiri sana. Terry anasema hawa walikuwa wasiri tena sana. Wakarudishwa. Waliporudishwa wanaulizwa hizi ni nini? Kwa kweli ikaonekana kwamba kulikuwa na zile traces za cocaine ziliweza kuonekana, lakini wanashindwa jinsi gani ziliweza kupatikana, na sio kwa wingi, ziko kwa umbali. Church ikaongea mambo yao, ikaongea na maafisa wa mapolisi, ikaongea na wale ma DCI nini na nini, ile kesi ikawa kwamba imewekwa chini. Yule ambaye ni pastor wa ile church akakuja akawakalisha chini, akauliza kuna kitu inafanyika kwenye hili kanisa, mmefanya tukahata zile competitions zenye tulikuwa tunaenda UG, tumehata zile competition, nini inaweza kuwa inafanyika? Watoto hawaongei, watoto hawaongei kabisa. Huku dada yetu amerudi, kumbuka kwamba alikuwa na yale maumivu pale chini, bado anatoa ile usaa na bado ameanza kubleed because alichomeka kule ndani na haezi kaa bila kuweza kutumia ile tampon ambayo iko na dawa ya kulevya. Basi pasta akiwauliza watoto wakagaidi kabisa, hawataki kusema kitu ambacho kina happen. Pasta akawaambia, basi kama mmegaidi, chenye kipo mimi sitawaruhusu kwa ile kanisa, nendeni nyumbani, nendeni muende muone wazazi wenu, mtakuwa mkikuja only Sunday. For this team tumeweza kuabolish, tumeachana na hii team, tutaweza kuform timu nyingine. Nyinyi manake mmeweza kupatikana na makosa fulani, sisi hatutawaruhusu kuweza kukua hapa. Kama hamsemi ni nini ambacho kinafanyika, hatutaruhusu muweze kuketi hapa. Sisi tutawaambia muende nyumbani, Sunday ikifika mnakuja service kama kawaida, mnarudi nyumbani na wazazi wenu. Ikawa kwamba ile kitu ilimhit sana Terry, manake anaenda kuwapoteza marafiki wake ambao wamekuwa wakitumia wote madawa ya kulevya, lakini wanashindwa kwamba wakiambia walimu italeta shida, itaharibia mpaka wale wengine. Ikawa kwamba ile kanisa ikasimamisha yale makundi yote ya teenagers, ikasimamisha yote, ikasema kwamba kuanzia leo hatutaki until wazazi waongee na watoto wao, watuambie ni nini ambacho kinafanyika. Shukran na asanti sana kwa yule pasta, ulifanya kitu nzuri. Terry akarudi nyumbani kwao. Ikawa kwamba mamake mzazi Terry amfungukie. Terry akamwambia, mam, nimekuwa nikiumia na nimekuwa nikiumia tena sana na sijakuwa nikikuambia. Mamake akamkalisha chini akamwambia, mtoto wangu, nini ambacho unapitia? Terry akamwambia, mam, mimi nastaki uende uniaibishe, nitakufungukia wewe kama mama mzazi na nitakwambia kitu ambacho napitia ndani. Mam, huku chini niko na maumivu, nimetibu for some time now. Akamwambia mamake, nimetibu for some time now. Mamake akamuuliza, ni nini inaweza kuwa inafanyika mtoto wangu, mbona usiniambie? Akamwambia, mam, mimi nimechomeka huku chini, nimekuwa nikitoa usaa ambao unakaa yellow yellow, na sasa ni almost a year now, na huwa na bleed na sijai kuambia. Mamake mzazi akamkalisha chini akamuuliza, ninaweza kusaidiaje mtoto wangu? Akamwambia, mam, kitu cha kwanza nitakuambia ukweli. Wakati uliniona nikiwapa mgonjwa, nilikuwa nimetoa mimba ya kwanza. Wakati umeniona nimepotea hapa, nilikuwa nimetoa mimba ya pili nikitaka kuingia campus. Mamake akamwambia, nasi saizi ndio nataka kuingia campus, kwani kulikuwaje? Akamwambia, nilipomaliza shule nikahepa, nilikuwa nimeenda kutoa mimba mam. Usijaribu kuambia dadi, ukiambia dadi nitakuwa pabaya. Kwa sasa mam, huku chini na bleed na na bleed vibaya tena sana, na natoa usaa vibaya tena sana. Mamake mzazi akamwambia, ni sawa mtoto wangu, acha nikupeleke hospitali uende ufanywe check up. Akamwambia, mam, kabla unipeleke hospitali, kitu kingine ambacho sijakufungukia mam, mimi nimekuwa addicted. Mamake mzazi akamuuliza, vipi Terry, umekuwa addicted na nini? Mtoto akamwambia, mam, nimekuwa addicted, mimi hutumia madawa ya kulevya. Da, mamake akashtuka, akamuuliza, Terry, tangia lini ukaanza kutumia madawa ya kulevya? Na mbona sioni macho yako na sioni mdomo wako, mbona sikuoni kama wewe ni mtu wa kutumia madawa ya kulevya? Kamwambia, mama, nakwambia ukweli, mimi nimekuwa nikitumia madawa ya kulevya tangia nikiwa na miaka 14 hadi ambapo nimefikisha miaka 17. Mam, nimekuwa nikitumia madawa ya kulevya, lakini venye hungeweza kujua. Da, mamake mzazi akashtuka, akamwambia, Terry, vipi, ilikuwaje? Terry akamwambia, mam, Mimi nimekuwa nikitumia madawa ya kulevya na huwa sijidungi, huwa simezi. Mamake akashtuka, akamwambia, da, vipi? Mamake akaketi vizuri aweze kumsikiza mtoto wake. Terry akamwambia, mam, niko sure kwamba ushaingia kwa rumu yangu ukapata kwamba kuna tampons mingi ambazo huwa nimebuy. Mama akamwambia, he, ndio najua. Akamwambia, zile tampon mam hazikwangi za hedhi, zile tampon zinakwanga za ulevi. Mamake kashtuka akamwambia, da, vipi za ulevi kivipi? Akamwambia ya. Terry akamwambia, mam, hizi tampon ambazo unaona mam, nimekuwa nikijibwenga hizi tampon, nimekuwa nikijirusha hizi tampon, kitu ambacho kinafanyika na wenzangu wengi ambao tumefukuzwa nao kanisani. Da, makosa. Mamake mzazi akamuuliza, ebu niambie tena vizuri, ati unasema nini? Akamwambia, mam, kile kikundi ambacho tumeweza kukua abolished pale church, mam, sisi tulikuwa tunatumia madawa ya kulevya ile kwenda Uganda alafu tukarudishwa, mam, hatukutaka kuambia manake mungetukemea. Yes mam, kule anamkonfesia mamake live live, akamwambia mamake, mam, tulishikwa kwa kweli, zile tampon zilikuwa na chembe chembe ya Cosmos na ziko na chembe chembe ya dawa za kulevya ambayo ni cocaine. Mamake mzazi akaanza kudondokwa na machozi, akamuuliza, mwanangu, mbona hukuwahi niambia hivi? Akamwambia, yes mom, nimekuwa nikipitia hivi vyote lakini sikutaka kukuambia. Ilikuwa ni pressure ambayo tulikuwa tunasukumwa nao na wale wadogo ambao tulikuwa na wao pia na walimu, ndio tulikuwa tunatumia zile madawa ndio tuende kuperform vizuri. Mamake mzazi akamwambia, mtoto wangu, mbona hukuwahi niambia? Mpaka kanisani mmeweza kufukuzwa, kanisani hata sisi wazazi saizi hatupewi heshima, mbona hukuwahi niambia? Akamwambia, mama, singekuambia, ingekuwa ni aibu kwenu. Mamake akamwambia, basi sasa unasemaje, unatakaje? Akamwambia, mam, mimi kitu kinachofanya huku chini niweze kutoa damu na niweze kubleed na kuwa na vidonda mam, ni sababu ya kwamba nimeweka sana ile tampon, ikawa kwamba ni kama imeniumiza huku chini, imeweza kushikana na damu ya mwili wangu, so siku hizi siekangi kule, siku hizi mam nairushanga na nyuma. Ah, mzazi kusikia kashindwa, mtoto wangu. Ati akamuuliza Terry, unasema unaweka tampon wapi? Akamwambia, yes ma'am, mimi nachukuanga tampon naweka kwa pombe yenye iko na madawa ya kulevya na najirusha kwa simu tu. Mamake mzazi kusikia vile akabreak mara ya pili. Mamake akaanza kulia, akamwambia, mtoto wangu nimekulea vizuri, mtoto wangu nimekupea kila kitu ambacho unahitaji, mbona umeenda kunisaliti? Mbona unapitia hivi vyote na uniambie mtoto wangu? Akamwambia, mama, ni pressure ambayo tulikuwa nayo pale ya competition, ni kitu ambacho nimekuwa nikitumia mpaka shule, wenzangu wale wote ambao nimekuwa nao wanatumia. Basi mamake alipo break akamwambia, sitaambia babako, manake mimi ndio rafiki wako wa karibu, nitakupeleka hospitali uende uangalie mtoto wangu. Sasa nitakusaidiaje ndio uweze kuacha kukuwa addictive? Akamwambia, mam, mimi sijui, nisaidie tu mam. Akamwambia nitakupeleka kwa hospitali. Akampeleka hospitali. Mtoto alipopelekwa pale kwa Gaina, Gaina akamwangalia. Raundi hii hakumpeleka kwa ile moja ambayo wanatolewa ball, alimpeleka kwingine. Alipompeleka kwa ile hospitali akafanyiwa check up ya mwili. Madaktari wakamwambia kwamba mtoto wako, kitu cha kwanza, amekuwa addictive na madawa ya kulevya. Kitu cha kwanza ni aende rehab ama apewe tembe zile za kupunguza yale makali, lakini huyu amekuwa addictive na madawa ya kulevya na pombe. Kitu kingine, sehemu zake za siri ikiwemo ni kaflawa kanaelekea kuoza, manake kule ndani amechoma lile tumbo au ule utumbo au ni kile kinyungu cha mtoto. Kwa sasa mtoto wako kule ndani hayuko sawa, mtoto wako amedevelop ile ambayo tunaita kwa kizungu cervical cancer. Da, mama akabreak tena kwa mara ingine ya tatu, akalia kweli kweli, akalia akimuuliza mtoto wake, mbona uliketi hivi vyote usiniambie? Terry anasema pia yeye mwenyewe akabreak akimwambia mamake mzazi, alibreak akamwambia, mami, I'm sorry, Mam, sikujua kwamba utanisikiza. Mam, nilikuwa nawe ukiwa mkali, ningekuambia. Mam, ungeniingia vita. Mamake akamwambia hapana, hata kama niko mkali haingefikia ile level, mtoto wangu unifiche. Basi madaktari wakamwambia kwamba amedevelop cervical cancer ambayo itahitaji anze kukuwa na matibabu kwa sasa, na huenda ile nyungu yake ya mtoto pia haiko katika hali nzuri. Huyu huenda anaweza kosa mpaka kupata nini, kupata watoto. Manake akianza yale matibabu ambayo ni ya kemo, itabidi kwamba kile kinyungu cha mtoto kiweze kutolewa. Da! Ikawa kwamba Terry ameacha mamake mzazi akiwa na depression, akiwa na stress. Tunavyoongea kwa sasa, Terry ako na miaka 25, na tunavyoongea kwa sasa Terry aliweza kudevelop ugonjwa ambao ni wa cervical cancer, ambaye anazidi kuendelea na matibabu, familia inazidi kumshughulikia. Ilibidi babake mzazi aweze kuambiwa kwamba mtoto aliweza kudevelop cervical cancer kwa njia nyingine, lakini babake mzazi hajaijua kwamba mtoto wake alikuwa akitumia madawa ya kulevya kwa kujibwenga, kujirusha kule chini, ambaye aliweza kumletea haya matatizo. Basi Terry aliweza kupelekwa mpaka rehab ili asiweze kutupa ile kurusha ile tampon kule nyuma, na anasema kweli rehab iliweza kumsaidia, na kwa kweli aliweza kuovercome all this. Hayuko tena kwa madawa ya kulevya, hatumii chochote, lakini tunavyoongea dada yetu Terry hawezi pata mtoto. Kitu kingine ako na ile ambayo ni cervical cancer, kitu ambacho leo hii mamake mzazi akamwambia Terry, itakuwa vizuri ukiweza kuongea na Titus aweze kufanya ile confession na kuweza kuchanua wazazi kule nje wakuwa wakiangalia watoto wao, haswa unaposikia watoto wanaenda training, watoto wanabebwa wanaenda mahali fulani, watoto wanatoka kwenda maybe wanaenda trip, wanafanya vitu fulani, wako kule makanisa, wanapotoka kule ama wameenda shule, wanapotoka kule inakuwa vizuri ukiweza kuwakalisha chini, kuweza kuongea na mtoto wako, kuweza kumuuliza mama ama kababa, how is everything, uko sawa? Manake pressure iko huku nje ni kubwa sana. Kwanza pia pressure kuanzia miaka 13 pale hadi miaka 23, miaka 24, ile pia pressure ambayo inakuanga huku nje ni kubwa sana. Usipompea mtoto wako kile kitu ambacho anataka, atatafuta mtu mwingine wa kuweza kumpea. Usipokuwa very close na mtoto wako kuweza kukuwa free na yeye kila wakati, wewe ni mzazi ambaye unakuanga mkali sana kwa watoto, bila shaka huyu mtoto atakutenda na itakuwa a very big regret ambayo kwa sasa mtu kama mamake Terry ameamua kumleta Terry kuweza kutoa hii confession. Ana regret sana kwa nini alikuwa mkali kwa mtoto wake. At the same time hakuweza kukuwa na ile close friendship wakati mtoto wake alikuwa mdogo, aliweza kumwacha tena kwa sana. Alright? So inakuwa vizuri ukiwa na mtoto wako unaweza kuwa naye close, inakuwa nzuri. Kwa nzuri unakuwa naye close, unamweka chini, unamkalisha, unamwambia kama mama na kababa, iko hivi na hivi, dunia huku nje sio kuzuri. Usikuwe mtu ambaye una overprotect watoto wako mpaka wanakuwa na ile uoga ya kuweza kutoongea na wewe. Kuwa rafiki wa kwanza kwa watoto wako. Manake wengine wetu tuliweza kulelewa na wale wazazi ambao ulikuwa ukimuona hivi akiingia, wewe nawe unatoka na back door. Ulikuwa ukimuona akipita hivi, unajua ni slippers anaiendea. Ulikuwa ukimuona akienda jikoni hivi, unajua ni mwiko anaendea. Generation ya saizi, kwa wale wazazi ambao wanalea, generation ya saizi si generation ya kiboko. Generation ya saizi ni ya urafiki. The closer you are to your kid, the more you'll be friend to your kid, the more this kid atakuwa very open na wewe kama mzazi, because ile time huyu mtoto akitoa mimba ya kwanza, mimba ya pili, angekuwa rafiki wa mzazi, bila shaka mzazi angemsaidia kumpea mawaidha. Wakati alianza kutumia madawa na zikamharibikia, ile wakati alishikwa tu na kale ka ugonjwa kabla kaanze kuchimba kule chini, angekuwa mzazi very close, angekuwa mtoto very close kwa mzazi wake, bila shaka angeweza kusaidiwa na hangeweza kufikia level ya cervical cancer. It's so painful. Umelea mtoto, umemsomesha, umeinvest very heavily kwa mtoto wako, na unajua kwamba ni mtoto peke yake ambaye uko na yeye, alafu all of a sudden unajua kwamba ushazeeka mwenyewe, maybe uko around 50 years na mliamua mko na mtoto mmoja msichana na mvulana, unakuja kusikia kwamba mtoto wako msichana haezi pata mtoto at the age of 24 25, asha develop cancer.
Na ashaanza mambo na chemo, inakuwa hatari, inakuwa so painful, so painful, right? So sometimes inakuwa vizuri, sometimes tusilaumu pia walimu. Walimu wana play part yao, mapastors wana play part yao, lakini part kubwa ambayo inabakia ni wazazi. Wazazi pia, let's be close to our kids. Let's be the first friends to our kids. Acha kukuwa dikteta bana. Ai, mambo ya udikteta iliisha maenzi za tene. Ukoloni sahii generation haitaki ukoloni. Kwa mkoloni haribu watoto wako. Be close to your kids. Okay guys, asanti sana mamake Terry ambao umeweza kutuletea hii confession. Asanti sana Terry, na pole unapozidi na matibabu yako. Nasema asanti sana kwa kuweza kutrust na kuweza kuleta confession kama hii ambayo ni funzo nzuri sana kwa young generation ambayo tunalea kwa sasa. Narudisha shukran sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkinisupport. Tumeweza kufika 1000 subscribers, tunaelekea 1.1, 1.2. Sio sababu yangu, ni sababu yako wewe. Na asanti sana kwa wale wote ambao waliaminia confession zetu. God akubless. Team Diaspora, Team Kujituma, Team Strong, Team Gulf, mkoaje? Wasupuu wote wa Gulf mkoaje? Vijana wote, maboys wa Gulf mkoaje? Najua mnajituma sana mazee, msiai regret, jitumeni, itakuwa sawa, itafunguka, si ndio? Team majuu wakina US, UK, mnasemaje? Alright, asanteni sana watu wangu. Tunapomaliza story, as usual, mimi huambia kwamba we listen, we hear, but we don't judge. Mi nataka tu mtu wenye atanisaidia event yangu. Mazesuka mtu nashukuru sana. Kuna friend of me ako nchi inaitwa Kayamen ama inaitwaje? Kayamen. Hey, kuna majina zingine jamani. Hey, kuna nchi inaitwa Kayamen, anaitwa Milsend. Asanti sana, asanti sana kwa kuamua kuweza kusimama na sisi katika ile event. Aliamua tu Titus, mimi nitacheza kama mimi, nitafanya mahali nitaweza. Asanti sana. Tunaenda kufanya charity event pale Samburu ikikaribia mwezi wa 10. Asanti sana wale wote wakina Tesot, wakina Willy Mugo, everyone ambaye anatusikiza. Asanteni sana wakina Sharo, wale wote wakina Lilian Malit. Najua kwamba unapenda stori zangu. I say, hey. Tumemaliza watu wangu, ni matime ya kusepa, matime ya kwenda. Imekuwa nzuri tu, kuwa nzuri taratibu. So tunapomaliza, kama huja subscribe nicheze. Subscribe itakuwa fiti, si ndio mtu wangu? Nakupenda, nakupenda tena sana. Nikwambia tukutane kwenye next episode, na ikishindikana tena sana, tuliambiwa kwamba tutapelekwa nchi inayoitwa Singapore. Tukaweza kwenda kulearn vitu mpya. Adios.